Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kufikisha ujumbe ambao unahusu katika hali tuliyokuwa nayo kwa sasa, na ujumbe huu napenda kufikisha kwa sababu ya hali tuliyokuwa nayo, na tuna tofauti ya fikra katika jambo hili. Sasa nazungumza hili nikiwa kama mwananchi wa kawaida kabisa, mwananchi wa kawaida kabisa, na ninaweza ikawa mimi nawakilisha wananchi wa chini kabisa wa kawaida ambao hatujulikani, hatutajiki, lakini ndio tuko Tanzania hapa. Na jambo ambalo napenda kufikisha, ikiwa ni jana au siku zilizopita, kumetokea matatizo au mvurugano wa kifikra baina ya kiongozi wa dini Bwana Gwajima, Josephat Gwajima wa Kanisa la Ufufuo na Uzima pamoja na serikali. Lakini kwa ukweli, na mara nyingi inawezekana ukweli ukafichwa kwa sababu ya kulinda maslahi mapana ya nchi. Hatukatai hilo, lakini sisi Waislamu tunasimamiwa na kanuni moja kubwa ambayo Mola wetu ametuambia tuwe pamoja na wakweli. Kama itakuwa mnaficha mambo kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi, kwa ajili ya usalama wa nchi na vitu vingine, sisi kwa sheria zetu za Kiislamu tunaambiwa yakitokea mambo kama haya ya mvurugano baina ya pande mbili, yani baina ya pande ya Gwajima na baina ya pande ya serikali, sisi tunaangalia ukweli uko wapi, hata kama ukweli huo utasababisha mimi na wengine twende jela, basi itakuwa Allah amekadiria mimi kwenda jela, sio mtu. Hakuna jambo linalofanyika katika ulimwengu huu bila Allahu Subhanahu wa Ta'ala kulipanga. Ukimwona mtu leo yuko kitandani, Allah amepanga awe kitandani. Hakuna binadamu anayeweza kumpa madhara mwanadamu wala kumpa manufaa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo aamue. Kwa hiyo sisi tunasimamia ukweli, na ukweli ni huu, bila kuficha maneno wala nini. Wananchi wengi wa Tanzania wako pamoja na fikra ya Gwajima, na sisi hatuchukulii fikra hii kwa sababu ya Gwajima. Hapana, Gwajima yeye ameingilia kati hii fikra, lakini sisi tunabeba fikra hii kutoka kwa rais aliyefariki Bwana John Pombe Magufuli. Na utaona jamani, sisi tuwe pamoja na wakweli, sisi tuko pamoja na wakweli, na sisi tutakuwa wakweli. Naomba ndugu zangu, kuna mkuu mmoja wa mkoa katika mikoa ya Tanzania ametoa amri watu wote wa mkoa wake wavae barakoa. Leo katembee katika mitaa kama utaiona barakoa. Kwa nini wananchi wanaambiwa wavae barakoa hawataki kuvaa barakoa? Kwa nini wananchi wanaambiwa waweke vitakasa mikono kwenye maduka yao? Kwa nini hawaweki kuweka? Kwa sababu sisi tumejengwa fikira na rais wetu aliyepita John Pombe Magufuli kwamba tuondoe hofu ya corona, na kutokana na hiyo fikira aliyotujaza Bwana Bombe, rais aliyepita John Pombe Magufuli, tulifanikiwa sana. Kwa hiyo Gwajima kama anapita tu hapa, lakini wananchi mpaka leo wa Tanzania wanafuata fikra aliyotuachia Rais John Pombe Magufuli, na ndio maana unakuta watu hawavai barakoa. Na nataka niwaambie, mimi naishi karibu na makaburi. Mimi naishi karibu na makaburi, makaburi hasa makubwa Dar es Salaam, makaburi ambayo yanazikwa watu wengi katikati ya Dar es Salaam. Tangu korona imeingia hapa, hatujawahi kuzika mtu mwenye korona hata siku moja. Kwa nini nawaambia hivyo? Mtu mwenye korona hazikwi kienyeji yenyeji. Sisi tuna utaratibu wa Uislamu, tunaswalia maiti. Tunaswalia maiti, tunaiosha, tunaswalia, tunaenda kuzika. Kwa hiyo hata maiti ya kipindupindu ikija tunaambiwa tuswalie nje, hatuswalie msikitini ndani. Sikwambii kuhusu corona. Corona hata kama maiti hiyo hata nje pia hata tusingeruhusiwa kuswalia. Kwa hiyo tangu corona imeanza, pale mimi ninapoishi karibu na makaburi, hatujawahi kuzika mtu wa corona. Kwa nini? Fikra ya Rais Pombe Magufuli ilitusaidia. Kwa hiyo mimi najitokeza kusema kwa sababu viongozi wa dini hawezi kusema, wanaogopa kufungwa. Wanaona wakienda kinyume na serikali watafungwa. Wanaona wakienda kinyume na serikali wataharibiwa kwa maslahi yao, na hata inawezekana huyu Gwajima kwa sasa hivi akakaa kimya kwa sababu kashatishiwa sana, kwa sababu tayari vita imekuwa kubwa kwake. Sasa watu wanakaa kimya, lakini nataka niwaambie jambo moja, ndugu zanguni, sisi tutakuwa na wakweli. Sisi ni wananchi wa kawaida kabisa. Sasa leo anatokea mbunge mmoja anazungumza bungeni, anasema eti kwamba Gwajima anachonganisha baina ya rais na wananchi. Sio kweli. Sio kweli. Gwajima hachonganishi. Gwajima anachokifanya yeye anafikisha ujumbe wa wananchi wengi, na ndio maana watu wengi Tanzania, hebu fanyeni research. Piteni mikoa yote, piteni vijiji vyote, kaulizeni nani wako pamoja na kauli ya Gwajima. Mtasikia Gwajima yuko pamoja na kauli ya wananchi wengi. Sisi tunafuata fikra ya rais wetu Magufuli aliyotuachia. Mambo ya barakoa, hatuvai barakoa, ndio hatuvai. Kachunguze leo mitaani Dar es Salaam, pita, nani wanavaa barakoa? Najua kwamba kwa sasa hivi, kwa sababu mmeshaamua kufuata wazungu wanachokisema, mtaanza kutuvalisha barakoa, mtaanza sijui kufanya nini, mpaka mtazuia watu wasiende kwenye nyumba za ibada. Tutatii kwa sababu ya serikali mmesema. Watu wanavaa barakoa kwa sababu serikali, wanaogopa serikali. Lakini kwenye moyo watu hawavai barakoa. Kwenye moyo watu barakoa haiwasaidii chochote. Kwenye moyo watu kuna mikono si kwa sanitizer sijui na nini, haiwasaidii chochote, isipokuwa wanafanya vile kuogopa serikali. Sisi tulishapandikizwa mbegu na Rais John Pombe Magufuli. Wala hatubadilishwi na Gwajima eti kwamba Gwajima anachonganisha baina ya wananchi na serikali. Sio kweli. Ndugu zanguni, sisi tumeshabebeshwa fikira nzuri, fikira ambayo Mungu yuko pamoja na sisi, kwa sababu bado sisi wananchi, kama serikali mmekataa kumtegemea Mungu, shauri yenu. Sisi wananchi tutamtegemea Mungu mpaka mwisho, kama vile ambavyo Rais Magufuli alituamrisha tufanye hivyo, na ndio tunafanya hivyo mpaka leo. Tunamtegemea Mungu, tunamuomba Mungu, na Mungu atatusaidia wananchi wa kawaida. Hatutaondoa nguvu hii mikononi kwa Mungu tukasema binadamu wanaweza. Ndugu zanguni, chanjo milioni 1, wananchi milioni 60, sijui milioni 40. Chanjo milioni 1 haijaisha mpaka leo. Mpaka leo haijaisha. Kwa nini hakuna watu wa kuchomwa? Kwa nini watu hakuna kuchomwa? Ndugu zanguni, tutasimama pamoja na wakweli. Yeyote atakayekuwa mkweli tutasimama naye sisi, na yeyote atakayesema maneno kwenye moyo mengine na kwenye mdomo mengine. Hawa leo watu wanaomshutumu Gwajima, hawa hawa juzi wakati Magufuli yuko hai walikuwa wanaunga mkono maneno haya haya. Sasa sisi kama wananchi wa kawaida tunawaangalia nyinyi viongozi, huwa tunabaki tunawaangalia, tunasema hawa watu wana fikira gani? Mbona jana walisema hivi na mbona leo wanasema hivi? Ndugu zanguni, wananchi wana akili sana. Wananchi sio mazuzu. Sisi ni wananchi wa kawaida kabisa. Nawaambia tutamtegemea Mungu katika hili. Tutafuata fikira aliyotuachia Rais Magufuli. Ikiwa fikira hiyo inatusaidia, ikiwa haitusaidii tutafuata ya kwenu. Sisi tumeona ya kwenu haitusaidii, tunafuata Magufuli inatusaidia, na ndio hii anayosema Gwajima. Kwa hiyo Gwajima hachonganishi baina ya wananchi pamoja na serikali, sijui kuchonganisha, hapana. Gwajima anaelezea hali halisi ya wananchi wa Tanzania, na ndio maana nikasema miongoni wa wakuu wa mikoa alisema mtu mmoja kwamba alisemaje?
Watu wote anatoa amri wavae barakoa, lakini kwenye mkoa wake kaangalie wanavaa barakoa wangapi? Hakuna, kwa sababu bado sisi tuna fikira ile ile tuliokuwa nayo tangu zamani, na inatusaidia na tutaendelea nayo mpaka mwisho. Wala hakuna mtu anayechonganisha. Muondoleeni mzigo huu Gwajima, msimbebeshe mzigo, hachonganishi mtu. Mimi nasema nikiwa Muislamu, mimi sio muumini wake wa kanisa, mimi ni Muislamu. Ndugu zanguni, hachonganishi mtu Gwajima, mnamuonea. Gwajima hachonganishi mtu, bali yeye anachokizungumza ni hali halisi ya nchi ya Tanzania. Ndugu zanguni, nani atasema nimeona mimi niseme? Niseme ukweli ndio huo. Huyo mtu ambaye anasema kwamba kwenye akili yake ukimchunguza anakubali maneno ya Gwajima, ila anaogopa kwenda kinyume na serikali. Kwa hiyo ukweli ndio huu, ndugu zanguni, bado tumtegemee Mungu, tumuombe Mungu na Mungu atatusaidia. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.